Bingwa kihistoria wa taifa hili Dar es Salaam Young Africans kupitia mkuu wa kitengo cha habari Ali Shaban Kamwe amesema wanasajili wachezaji kwa kishindo kikubwa, pesa ambayo GSM ameweka ni kufur. Hivi usajili unatakiwa utoe pesa nani? Taasisi au mdhamini? Vipi bajeti ya Yanga ina akisi kiasi gani kile ambacho wanahitaji kukifanya kwenye kusajili wachezaji bora zaidi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans? Yanga inahusika au haihusiki? Na ama fedha anatoa tu GSM au taasisi kubwa kama Young Africans inahusika kwa kiasi kikubwa? Watakwenda kutupa tathmini yao hapa wachambuzi, na watatuambia watutoe tongotongo katika hili. Anasajili nani ndani ya klabu ya soka ya Young Africans? Taasisi ndio inasajili ama mdhamini wa klabu hiyo ama mwekezaji wa klabu hiyo Ghalib Said Mohamed ndiye ambaye anasajili? Na kama yeye anasajili, return yake inakuwa iko vipi baada ya kutoa mapesa mengi ambayo anayatumia kwenye usajili? Lakini huko kimataifa, tukitupia macho vilivyo fainali ya kombe la dunia kati ya Spain dhidi ya kikosi cha Argentina. Endelea kusalia nasi hivi sasa mpaka ambapo tutafika tamati saa 3 za nguvu, tukinguruma moja kwa moja kutoka hapa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Lugano Israel, Musa Mkwaju, Steven Jema, ndugu zangu mko vizuri?
Tuko sasa
Tuko poa.
Habari jana na leo eh?
Jana na leo.
Habari za Alhamis.
Bwana, hii ni tunakumbuka ile miaka kadhaa iliyopita, si ndio?
Throwback Thursday mnasema. Mambo ya
Throwback
Yeah.
vijana vijana haya.
Thursday.
Wewe umetupia nini mkwaju?
Kidogo bwana hakuna nilichoweka, nilichofanya
Huko kutakuwa na vituko vingi sana ukiamua kutupa huko.
kipindi cha nyuma. Sasa mimi kwa bahati mbaya sikuwa mtu wa vitu vingi sana. Yani nilikuwa mtu fulani ambaye
Tatizo huyu wa sasa hivi na miaka iliyopita.
Ni utofauti lazima uwepo. Tofauti lazima uwepo.
Inawezekana miaka iliyopita alikuwa mzee sana kuliko wa sasa hivi.
Vipi wana leo siku ya Alhamis watu wanakumbuka mambo ambayo yalishawahi kupita huku nyuma kwenye football na vitu vingine mfano hivyo.
Yeah.
Jambo gani wanalikumbuka sana?
Of course yapo mengi, yani unajua kusema nalikumbuka sana ni kama linakuja mara nyingi kichwani. Lakini sidhani kama lipo ambalo moja kwa moja linakuja, ila kwa sababu tuko kwenye uwanda wa michezo, nadhani miongoni mwa mambo ambayo naweza nikayakumbuka ambayo yananihusisha mimi pia moja kwa moja, back then nikiwa shule, unajua ile nilikuwa kidato cha pili nadhani, niliwahi kumlipa mtu mmoja fedha ili aje kwenye meza yangu ya shuleni aichore picha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Arsenal. Na nakumbuka alichorwa Emmanuel Sheyi Adebayor, Samir Nasri, na jamaa alikuwa mtaalam sana by the way. Yani sijui unanielewa hivyo. Kwa hiyo nikawachora pale. Lakini mwalimu alipokuja akaona akasema sasa hawa wanatakiwa wafutwe hapa. Sasa baada ya kufuta mimi nilichofanya nikaenda kutafuta viwembe nikaja kuchonga. Yaani sijui unanielewa. Yaani baada ya kufuta nikachonga kuondoa zile rangi. So nikaondoa rangi lakini ile taswira ya kile kitu ambacho kilikuwa kimechorwa pale kikaendelea kusalia.
Ukaharibu samani.
Kwa hiyo ikawa moja kati ya msala mkubwa sana shuleni. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo naweza nikavikumbuka, mambo ya ujana ujana.
Sawa sawa. Mambo ya kimjini mjini.
Kabisa hasa kimjini mjini ya ujana ujana.
Mimi nataka na mimi nikumbuke kitu.
Awe ya kiujana.
Kumbuka.
Kwa uchache sana. Mimi siongei sana. Mimi bwana, siku ya leo nimeamua kuchagua tu watu wawili ambao nimewakumbuka. Wakati watu ukimzungumzia Buba Jamel.
Buba?
Jamel. Ya kile ambacho anapitia pale Yanga.
Buba Jamel.
Jamel, sawa. Anachopitia pale Yanga. Mimi namkumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Yipe.
Yipe Nyamie.
Yaani nakikumbuka hicho kitu sasa miaka iliyopita. Unamfahamu huyo? Yipe, unamjua?
Namjua Yipe. Yipe.
Simjue Ipe striker hilo.
Yaani ukikumbuka jina la Ipe tu kama ulishuhudia.
Yipe alikuwa mahiri kukosa magoli.
Kwa mfundi sana eneo hilo.
Alikuwa fundi sana kwenye eneo hilo.
Alitoka nchini Kenya.
Alikuwa mahiri sana.
Alikuwa bora sana kule, lakini alipokuja hapa alipitia wakati mgumu Afrika, na mwili mzuri sana jamaa.
Ngoma ikawa ngumu. Yeah. Vipi bwana?
Mimi kumbukumbu yangu, ukizungumzia kwenye michezo, mimi nilishai kutaka kuingia kwenye matatizo kati ya wazazi wangu au walimu wakati nikiwa shuleni. Yaani nilipaswa nichague niwe kwenye matatizo na wazazi au nichague kuwa na matatizo na walimu.
Wewe ukachagua upande gani?
Ilikuwaje? Ilikuwa sikuingia na matatizo na mtu yeyote na walinielewa. Na nilichagua kuingia matatizo na walimu, lakini na wenyewe walinielewa.
Ukawa neutral.
Sasa wakati huo nikiwa form 4 ilitakiwa niende kwenye UMISETA. Sasa nyumbani walikuwa hawataki, alafu walimu wanataka lazima mimi niwepo.
Kwa hiyo nikawa nimefanyaje?
Kwa unataka kutuambia kwamba ulikuwa mtu muhimu kweli kweli kwenye MISETA.
Nimechomoa kwenda kwenye UMISETA. Sio kuwa mtu muhimu pekee.
Yaani manake kulikuwa kuna option nyingine.
Bwana, sawa sawa mwanamichezo.
Inaweza kuwa hivyo.
Sawa sawa mwanamichezo. Una nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ya 0799406406. Na siku ya leo tukiufungua mjadala wetu kindaki ndaki hapa kwa Simba Sports Club ambao wao wametangaza rasmi kuachana na wachezaji wao saba. Lakini katika saba hao, habari kubwa jijini imekuwa kuona kwenye orodha yupo Musa Pimpin Kamara.
Yeah.
Musa Pinpin Camara, Spiderman. Yeye na Simba Sports Club ngoma imefika mwishoni.
Yeah.
Ngoma imefika mwishoni na si tetesi tena bali ni taarifa. Kulikuwa kuna tetesi hivi karibuni zikihusisha Simba kuachana na Musa Pinpin Camara. Sasa wamethibitisha kwamba Musa Pinpin Camara hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pale yuko mwanamume wa shoka. Yupo mwanamume kweli kweli.
Tanja Kasali.
Lipo ligolikipa mikono mia mia.
Jitu la miraba minne.
Mahamadu Jibril Tanja Kasali. Wana Simba hamtakiwi kuwa na wasiwasi. Sawa sawa eh? Simba ipo kwenye mikono salama. Wana Simba hamtakiwi kuwa na wasiwasi kwani yupo Mahamadu Tanja Kasali.
Bana.
Yupo mwanamume ambaye akisimama kwenye milingoti miwili ya chuma mambo lazima yawe mazuri. Kuondoka kwa Musa Pinpin Camara sio mwisho wa ulinzi imara kwenye eneo la goalkeeping kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, bwana Steve Njema.
Haiwezi kuwa mwisho kwa sababu mwisho wa siku watu kwenye hizi taasisi wanaingia na kuondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku akiondoka mtu mmoja, taasisi inatakiwa kuangalia namna gani inaziba pengo lake. Na kusema ukweli, kwenye listi ya wachezaji 7 ambao Simba wametangaza kuachana nao, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye mimi nimeshangaa. Kwa sababu taarifa za hao wachezaji wote kutokuwa wanahitajika kwenye klabu ya Simba mimi nilikuwa nazo. Ingawa tu naweza kusema kwamba kwa mchezaji ambaye nilitamani angebaki Simba kutokana na kile ambacho alikifanya alikuwa ni Musa Pinpin Camara. Na ndio maana hata ukijaribu kuangalia mashabiki wengi, huyo ndio mchezaji pekee ambaye ni kama vile watu wana comment wakiwa wanaumia ni kwa sababu gani ameondoka. Na sababu ni kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya kusema ukweli kilikuwa ni kikubwa. Unajua Simba toka wameachana na Aishi Manula, kwa kiasi kikubwa walinda milango wengi ambao wamekuja hapo katikati, hakuna hata mmoja ambaye amejaribu kufika kwenye level ambayo alikuwa nayo Aishi. Mtu pekee ambaye amejaribu kuwaaminisha wana Simba kwamba wanaweza kuwa salama kwenye lango lao ni Musa Pinpin Camara, na ni mmoja kati ya walinda milango ambao kwangu mimi ana sifa nyingi sana za mlinda mlango ambaye ni wa kisasa, kwa sababu kwenye maeneo yale basics ni mtu ambaye anaweza akakupa vitu bora sana. Kwanza kwenye namna ambavyo anaweza akakechi mipira, eneo ambalo ni very basic kwa goalkeeper, lazima uwe na uwezo wa kudaka mipira, uwezo wa kucheza zile crosses kwenye set plays, lakini pia namna ambavyo analicommand box lake, namna ambavyo ana command safu yake ya ulinzi, alikuwa near perfect kwa kiasi kikubwa. Na eneo lingine ambalo mara nyingi huwa tunampima goalkeeper na akiwa vizuri huwa tunashawishika kwamba huyu ni goalkeeper mzuri, ni namna ambavyo technically yeye anaweza akaifanya timu ikawa na assurance kwenye build up. Namna ambavyo Kamara alikuwa na uwezo wa kucheza mpira kwa kutumia miguu, alikuwa anawashua Simba wakiwa wanafanya build up kuanzia nyuma, yeye anakuwa ni kama spearman akiwa anakaa katikati ya wale mabeki wawili, then idadi ya wachezaji inakuwa kubwa kwenye eneo la kwanza kabisa. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kuifanya Simba ikaamua kucheza kwenye high line, kwa maana ya kwamba yeye ana timing nzuri ya kutoka kwenye lango lake mpaka kwenda kwenye mstari wa katikati ya kiwanja, kuwafanya Simba wanakuwa safe hapo kama kuna mipira inadondoka wakiwa wanazuia kuanzia juu. Kwa hiyo nikitazama sifa zake na kile ambacho alikuwa anakifanya, ni moja kati ya walinda milango ambao walijaribu kuwafanya mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba wakasahau kuhusu Aishi kwa muda, lakini ni mtu ambaye kusema ukweli mazingira yake ya kuondoka kwa taarifa zilizopo hauwezi kuwalaumu sana Simba. Kwanza ni mtu ambaye alipata majeraha, kitu ambacho kusema ukweli huyo ndo adui namba moja wa mchezaji wa mpira wa miguu. Baada ya kupata majeraha amekaa muda mrefu, baada ya kupona amepata timu ambayo iko pale nchini Ufaransa na ni ya ligi daraja la kwanza, kwa maana kama championship ya msimu ya hapa Tanzania, unanielewa eh? Sasa wale manake lazima wametoa pesa ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, ofa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ukipima hizi factor mbili za kwamba mchezaji alikuwa na majeraha ndio maana alikuwa hachezi, baada ya kupona tu Hiyo timu imeweka ofa ambayo ni kubwa zaidi kuliko ambayo Simba pengine wangeweza kumpa. Na kulikuwa kuna taarifa pia kwamba hao kwa kiasi kikubwa ndo ambao wamechangia kwenye yeye kupona majeraha yake. Kwa hiyo unaweza
Sasa hiyo ni taarifa nyingine tena unatupa hii.
Yeah, of course.
Hiyo
Mimi hiyo ni taarifa ambayo niliiona na
Hiyo ni
kwamba
kwamba wana mchango kwenye kupona kwa Kamara kwenye majeraha yake.
wamemlipia matibabu au
wamemlipia matibabu.
Sasa inaweza ikawa sio 100% lakini wana huo mchango.
ila wamemlipia matibabu au
Sasa lazima mchango inawezekana ikawa madaktari, inawezekana wamempatia madaktari.
Ndio maana nimekwambia wanaweza kawa hawana mchango. Yaani mchango unaweza kawa madaktari labda.
ndio maana nimeuliza, yani ni specific kwa sababu Steve ana taarifa kidogo, nikawa natamani anidadavulie kwa sababu
Yaani
Sawa sawa.
kwangu ni kitu kipya.
taarifa iliyopo ni kwamba jamaa wana mchango kwenye Kamara kupona, ila ni kwenye mchango wa pesa au nini, ile timu ambayo
Jamaa gani? Simba.
Hapana, hiyo timu
Ah,
imekuja
ambayo hiyo timu yake mpya.
okay.
Yeah.
Sasa sawa Si unaona timu inahitaji
Yaani manake walishamhitaji muda mrefu, wakasema
Hicho kitu ndo
washamhitaji muda mrefu.
nataka upone tukutumie dirisha
Yeah, huenda.
Yani kuumia kwake hakikuwa kikwazo cha wao kutoa mahitaji yao kwa upande wao.
kubwa.
Yeah.
Yani wao kumuhitaji yeye.
Yeah.
Na ndio maana wakaweka hiyo effort. Sasa kwamba bado Musa Pimpin Kamara ni goalkeeper potential.
Sawa.
Wewe Musa wewe. Lugano Israel, mara kadhaa nimekuwa nikikusikia ukimsifia sana Jibril Tanja Kasali. Nadhani sasa ile comparison ambayo imekuwa ikiwekwa sana kwa Musa Pimpin Kamara na Jibril Tanja Kasali inaweza ikafika mwisho, kwa sababu habari ya Musa Pimpin Kamara na Simba Sports Club imeisha. Wana Simba wanatakiwa kufocus na ubora aliokuwa nao Mahamadu Jibril Tanja Kasali. Waambie ule ubora aliokuwa nao Mahamadu Jibril Tanja Kasali ambao umekuwa ukiuhubiri sana na watu wengi hawauone.
Ya, na nikupongeze kwa sababu umekumbusha kulikuwa na mjadala hapa tulikuwa nao. Mimi nikasema kama Simba wakiachana na Tanja Kasali kwa kipindi hiki, sawa, kwa sababu wanahisi kwamba hatoshi, watakuwa wanafanya makosa sana.
Ndam nam nam.
Na tuseme wamesikia, si ndio? Tumalize kusema wamesikia.
Lugano.
Yeah, katika kusikia huko
Uongozi sikivu wa Simba
Uongozi sikivu Simba
ya
Sports Club.
Sports Club
Simba Sports Club. Unajua kwenye nafasi ya mlinda mlango ni sehemu nyeti sana, maeneo ya kuzipata. Na huwa kuna swali mimi najiulizaga sana. Hivi tukimhitaji Tanja Kasali, hatuna magolikipa wengine wazawa wenye uwezo kama yeye? Umeelewa? Lakini kwa sababu tuna imani ya wachezaji wakitoka nje ndio ambao tunawabeba sana, tunaona wanafaa kuliko wachezaji wetu. Hoja yangu ya msingi ya kusema na anastahili kubakia ni kwa sababu ya kile alichokifanya na jinsi ambavyo baadhi wanalaumu kukosa hoja za msingi za kumlaumu kwa sababu ya kufananisha yeye na Pimpin Kamara. Umenielewa? Unajua makosa ya golikipa, inawezekana akawa ni golikipa mzuri sana katika eneo fulani, lakini katika eneo lingine akawa ana udhaifu fulani. Haimaanishi ni golikipa mbaya. Nani wa kuweza kuyarekebisha yale mapungufu? Je, hayarekebishiki au yanarekebishika? Kama yarekebishika, kuna makocha wa magolikipa wanatakiwa walifanyie kama sehemu maalum ya kuwekeza kwamba huyu kama hiki hakiwezi, hebu tumboreshe kwenye hicho, hiki anakiweza, aongezee imara kwenye hicho. Kwa mimi kusema kwamba Mamadu Tanja Kasali kama ni golikipa mzuri, sikutaka kuonyesha kwamba Pimpin Kamara basi hafai, ila kama ingeonekana anahitajika golikipa mwingine alafu huyu Tanja Kasali akae pembeni, ningeshangaa kwa sababu inatakiwa hawe bora zaidi kuliko Tanja Kasali. Anatoka kwenye klabu gani na amefanya nini? Hapo ingekuwa bora, si unaelewa? Lakini Pimpin Kamara bado na nafasi yake ya ubora na Tanja Kasali pia na ubora wake, kwa sababu ukizungumza sasa hivi Tanja Kasali ana clean sheet 16, si ndio? Nyuma ya clean sheet 2 kutoka kwa Djigui Diarra
Ambazo ni sawa na Musa Kamara alizoondoka nazo wakati msimu.
alizoondoka nazo, si umeelewa? Maana yake ni nini? Kama angebakia pale pale, maana yake tuseme angeanza ligi toka mwanzo. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza pengine angekuwa na clean sheet zaidi ya Kamara, ya Pimpin Kamara, si ndio?
au Djigui Diarra.
Ya Djigui Diarra.
Lakini
Lakini tusimpime sana
Au wangekuwa wasawa.
kwa clean sheet.
tusiupime sana ubora wa Tanja Kasali kwa clean sheet.
Sasa huwezi ukampangia kwa sababu kama Lugano yuko upande wake mlinda mlango bora, vigezo vyake ni hivyo, huwezi ukasema kwamba usimpime kwa vigezo hivyo.
Kwa hivyo ubora wa Jibril Tanja Kasali umeupima kwa clean sheet.
Ubora wake nimeona kuna baadhi ya save ambazo alizifanya.
Naam.
Yaani ni save ambazo yalikuwa ni magoli lakini yale yafanyia kazi. Ndio maana nasema kuna mapungufu ambayo golikipa anakuwa nayo, si ndio? Utakuwa unakumbuka mechi ya Mashujaa, michomo miwili ilipigwa na Ismail Mgunda, alipangua moja kaenda kugonga munguzo. Nakumbuka ile? Unaikumbuka? Alipangua ile, ilikuwa mashine, yeye alikuwa amesasogea ndani. Golikipa mpeche mpeche hawezi kupangua ile. Lakini pia huwezi kuona mapungufu hata mpira ukiwa kwenye miguu. Yupo kama mchezaji wa kawaida uwanjani. Ana touch nzuri.
Jibril Tanja Kasali
Unajua kuna watu wanaweza kusema ana mapungufu ya mguu. Kivipi? Labda mapungufu yake ni shape, kwamba kuna baadhi anachelewa kuingia kwenye shape ya mchezo. Mtu akisema footwork ya golikipa haizungumzii kwenye kupokea mpira tu, zile shape za mpira, huko sehemu gani mimi nikae sehemu gani, mabeki zangu wakae sehemu gani, ile ndio footwork ya golikipa anatakiwa kuwa nazo. Ila mimi ukiniambia kama Simba wangekuwa hawana vikwazo labda na Aishi Manula, mimi ningesema ningechagua kuwa na Aishi Manula kuliko Tanja Kasali.
kuliko sawa sawa. Bana, wacha nikupe kitu kizuri Musa Mkwanjo, alafu tuendelee.
Okay.
Sawa sawa eh. Bana, twenzetu duniani na Sport Pesa. Sawa eh? Twenzetu duniani na Sport Pesa, ambapo fainali hii ya kombe la dunia utaishuhudia pale Mlimani City Parking Lot. Sport Pesa kwa kushirikiana na Tips Outside DStv, Hiken pamoja na TV3 Sports wanakualika wewe mwanamichezo kwenye mtoko wa fainali ya kombe la dunia utakaofanyika tarehe 19 Julai mwaka 2026 pale Mlimani City Parking Lot. Jiandae kushuhudia mechi ya fainali ya kombe la dunia kati ya Spain dhidi ya Argentina live kwenye big screen, huku ukiburudishwa na ma DJs maarufu watakaohakikisha vibe halishuki mwanzo hadi mwisho. Sawa sawa eh?
Yes.
Na usisahau kampeni ya Twenzetu Duniani inafikia tamati usiku wa tarehe 19 Julai saa 6 usiku, hiyo midnight. Kila beti unayoweka inakupa nafasi ya kuingia kwenye draw ya mwisho. Washindi 10 wenye bahati watatangazwa tarehe 20 Julai mwaka 2026 na kila mmoja atajishindia shilingi milioni 5 za Kitanzania. Twenzetu Duniani na Sport Pesa, cheza, shinda na usikose mtoko mkubwa wa fainali. Kujisajili na kucheza na Sport Pesa, piga bure kabisa.
Bure.
Bure kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli, au tembelea tovuti yetu ya sportpesa.co.tz au pakua app yetu iliyopo Play Store na App Store. Sawa sawa eh? Ama kwa msaada zaidi piga huduma kwa wateja 0764 115 588 au nenda kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram ama pale X, zamani Twitter. Hairuhusiwi kwenye umri chini ya miaka 18 na ucheze kistaarabu. E bwana, SportPesa kwa kushirikiana na Tips Outside DStv, Hiken pamoja na TV3 Sports wanakuletea bonge kubwa la show hiyo ya kibabe ya kutazama mtoko wa fainali ya kombe la dunia tarehe 19 Mlimani City.
Pale Mlimani City. Bwana, tuzungumze hiyo ni Mlimani City unajua.
Yeah.
Alafu umeita mtoko.
Mtoko huu ni mtoko.
Unajua ukienda kwenye matukio kama haya unakutana na watu wengi.
Kabisa.
Kwa hiyo mkwaju pale SportPesa ametupa mtoko.
Unapata mtoko na Sport Pesa.
Mi nasema tu kitu kimoja pia. Unajua sio unakutana tu na watu, unakutana pia na watu wa maana. Kwa mfano vijana mabarobaro, yes, vijana
Fursa na connection.
Mabaro kama
mabarobaro ni wasawa kutoka. Kuna namna ya kuunganisha pia, unajua nguvu, namna ya kuunganisha nguvu, namna ya kuunganisha ujamaa, namna ya kuunganisha maunganisho pia, kwa maana viunganisho. Unajua wakati mwingine mnaweza mkapeana namba, hivyo umeunganisha viunganisho ambavyo kwa maana
Yanaitwa maunganisho.
Mambo yale.
namba inakuunganisha wewe na mtu mwingine.
Hebu zingatia neno maunganisho.
Kwa hiyo jambo la maana sana hilo.
Sasa tumalizie kwenye mjadala wetu huu ambao tulikuwa tuko nao hapa kuhusiana na Jibril Tanja Kasali na Musa Pimpin Kamara kuvaa viatu vyake.
Yes sir. Sasa unajua nilikuwa natamani kuanzia mahala kwanza. Lugano unajua amezungumza kuhusiana na saves kwamba ameshuhudia saves fulani ambazo zinamfanya Jibrila Tanja Kasali kuwa mmoja miongoni mwa walinda mlango bora kabisa. Mimi binafsi sasa nakwambia kwamba kama tukiamua kuzingatia saves,